Katika mwaka wa 2011, kwenye kona za giza za kimtandao kulikuwa na soko jipya lililokuwa tofauti na mengine yote duniani. Soko hili lilifahamika kama Silk Road, lakini nyuma ya pazia kulikuwa na mtu mmoja tu, kijana mwerevu kutokea Texas, Marekani, aliyefahamika kwa jina la Ross Williams Ulbricht. Ross hakuwa jambazi kama tunavyojua mitaani. Alikuwa mwanafunzi wa fizikia na mwanafalsafa mkubwa zaidi aliyependa uhuru wa binadamu. Alitamani dunia ambayo watu wote wangefanya biashara bila serikali kuingilia kati kwa namna yoyote ile. Ndiyo maana aliamua kutengeneza tovuti iliyojificha ndani ya dark web, sehemu ya mtandao ambayo haiwezi kufikiwa na injini za kawaida kama vile Google. Kupitia Tor browser alijenga soko lake la ndoto, mahali ambapo watu wangeweza kununua na kuuza chochote kile bila hata kujulikana. Wataalamu wanaita anonymously, yaani mtu ajui unaomuuzia wala anayenunua hauna taarifa yake yoyote ile, kuanzia dawa za kulevya, silaha hadi nyaraka za wizi, vyote vilikuwa vinauzwa kwa Bitcoin, pesa isiyoweza kufuatiliwa kirahisi hata kidogo. Yaani hapa kwa watu ambao hawana uelewa mkubwa, ukitumiwa dola basi itajulikana ile pesa imetokea kwa nani, na ukitumia njia zingine inakuwa ni rahisi kuweza kutambulika. Kwa hiyo pesa za kimtandao, yaani kama vile kwenye cryptocurrency, inakuwa rahisi kwao kuweza kujidhatiti na mambo yote yakaenda vizuri. Yaani hili lilikuwa linampa uwezo mkubwa sana kijana huyu kuweza kuendelea vizuri na mambo yakaenda vizuri sana. Lakini Ross hakutumia jina lake la halisi. Kwenye mtandao aliitwa Dread Pirate Roberts, jina linalotokana na filamu ya The Princess Bride. Hilo lilimpa kivuli cha usiri na kwa muda mfupi alifanikiwa kabisa. Wakati biashara ikiendelea kukua, FBI na mashirika mengine ya serikali ya Marekani yalikuwa yakifuatilia kimya kimya bila hata yeye kuweza kushtuka kwa jambo lolote lile. Walijua Silk Road, lakini hawakujua nani aliyekuwa nyuma yake. Kila kitu kilianza kubadilika Januari 27 mwaka 2011. Mchunguzi mmoja wa kodi akiwa kwenye jukwaa la mtandao aliona chapisho lisilokuwa la kawaida likizungumzia tovuti ya Silk Road. Alilifuatilia, lakini hakukuwa na ushahidi wa moja kwa moja. Miezi 8 baadaye, yule yule aliandika chapisho la kwanza, alituma tangazo la kazi, na katika tangazo hilo alitaja barua pepe iliyosajiliwa kwa jina la Ross Ulbricht. Huo ndio ulikuwa mwanga wa kwanza wa ukweli. Wapelelezi wakaanza kuchimba zaidi, wakitumia rekodi za kimtandao, taarifa za Bitcoin na vibali vya koti kufuatilia kila hatua yake. Kila upande ama kipande cha ushahidi kilimuonesha mtu mmoja tu, si mwingine bali ni Ross Ulbricht. Tarehe 1 Oktoba 2013, katika maktaba moja mjini San Francisco, maafisa wa FBI walimvamia Ross akiwa ameketi na laptop yake. Walimshika akiwa kando amelogin kwenye Silk Road. Laptop yake ilikuwa hazina ya ushindi na ushahidi pia. Barua pepe, database na mazungumzo yote yaliyofanyika kama Dread Pirate Robert. Ross alikamatwa na tovuti ya Silk Road ikifungwa rasmi. Mwaka 2015 mahakama ilimhukumu kifungo cha maisha gerezani kwa makosa ya biashara za dawa ya kulevya, utakatishaji wa fedha na udukuzi wa kompyuta. Lakini hadithi haikuishia hapo. Silk Road ilikuwa imeanzisha ama imezalisha zaidi ya dola milioni 213 kwa mauzo na zaidi ya dola milioni 13 zilienda kwa Ross kupitia Bitcoin. Ni miaka kadhaa baadaye, mpaka kufikia tarehe 3 Novemba 2020, serikali ya Marekani ilitazama zaidi ya dola bilioni 1 za Bitcoin zilizohusishwa na kesi hiyo. Leo Ross Ulbricht bado yuko gerezani. Mtu alianza kama mwanafalsafa wa uhuru, lakini Akamalizia kama mmoja wa wahalifu wa digitali waliotikisa dunia zaidi. Huu ndio ushahidi kwamba katika ulimwengu wa mtandao wa giza, siri hazikai milele hata siku moja. Njia rahisi walioitumia kuweza kumkamata, walimsubiria mpaka aingie kwenye ile library na akakaa. FBI wawili walikuwa wameketi kwenye meza ya kando ambao walikuwa wamemsubiria aweze kufika. Walikuwa ni mwanamke na wanaume. Walianza kuzozana kwa sauti ya chini, lakini baadaye sauti zile wakaanza kuzipandisha, jambo ambalo lilimfanya ndugu Ross akunje shingo yake na kuweza kutamani kujua kwa nini watu hawa wanazozana na kwa nini hawafikii hatua iliyokuwa bora. Ilikuwa ni kosa ambalo alikuwa amelifanya. Walitaka asikumbuke kuweza kuifunika kompyuta yake kwa haraka, kwa sababu ushahidi wote upo katika ile kompyuta, na kama angegoma kufungua basi ingekuwa ni ngumu zaidi kuweza kupata ushahidi wote. Lakini waliweza kumtia nguvuni muda mfupi tu alivyogeuka ile pembeni, FBI wakaweza kuvamia kana kwamba upepo unavyopita baharini. Wakaweza kufanikisha kumkamata na hivi sasa anatumikia kifungo chake gerezani.